Ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Gazeti hili kwa upana wake lina habari kubwa inayosomeka Magufuli Shein wakutana Ikulu, wajadili maendeleo ya kamati nzito ya suluhu Zanzibar. Inahudhuriwa na JK Mwinyi, Karume na Salmin Amour, pia makamu wa rais Maalim Seif na Balozi Seif Idi. Hili ndilo gazeti la Habari Leo, habari kubwa inavyojinadi. Waziri Mkuu ziarani Kigoma. Waziri Mkuu anatarajiwa kuanza ziara ya kiserikali ya siku mbili mkoani Kigoma kuanzia hii leo. Mapato ya gesi sasa hadharani, pia ni miongoni mwa habari zilizo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo. Serikali inachukua mpaka 85% ya faida ya kila kitalu kimoja. Mapato kuingia mara tu uzalishaji utakapoanza. Hilo ni Habari Leo. Gazeti la Majira. Gazeti la Majira, jina la rais latumika kutaka kutapeli, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kiundani utapata habari hiyo. Magufuli aibua hofu serikalini. Uwajibikaji wa viongozi kwa wananchi waongezeka. Ziara za mawaziri mikoani, watendaji matumbo joto. Lakini pia pana habari inayohusu ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa kutikisa Kigoma. Maelfu Burundi waandamana, ni habari ya kimataifa iliyopewa uzito ukurasa wa kwanza gazeti hili. Lakini pia pana habari picha ikiwaonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu Dar es Salaam walipokutana kwa mazungumzo. Gazeti la Jambo Leo, Dr. Magufuli Shein wateta Ikulu Dar es Salaam, ni habari inayoonyesha kuchomoza katika karibu kila gazeti. Dini zote kwa Dr. Magufuli za msifu kwa utendaji kazi wake, za mwomba Mungu azidi kumlinda. Na pana picha hapa ikimuonesha Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, ikimuonesha Dr. Alex Gehaz Malasusa, lakini pia inamuonesha Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Profesa Lipumba Gumzo London wasema ni kiongozi wa kipekee asiye na kinyongo na mvumilivu. Kurasa wa tatu gazeti Jambo Leo una undani wa habari hiyo. Gazeti Nipashe, siri sekunde 4800 za Magufuli na Shein Ikulu. Akutana na Dr. Mohamed Shein siku tano tangu atembelewe na Maalim Seif Sharif Hamad. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe utapata undani wa gazeti hilo. Wabunge wapania muswada mafisadi. Kulikoni? Basi Nipashe lina majibu yake. Wakazi mabondeni wasubiri alama ya X. Hiyo ni Nipashe. Mzalendo, ufanyaji kazi mzuri wa Dr. Magufuli, Gwajima aibuka amkana Lowassa. Asema siungi mkono hadhi ya mtu, siungi mkono chama cha mtu, bali naunga mkono mabadiliko ya nchi yanayofanya watu wa kawaida waishi maisha mazuri zaidi. Ni nukuu hiyo ya Askofu Gwajima. Kamati kuu maalum kukutana leo Zanzibar. Dr. Magufuli Shein wateta, ni gazeti la Mzalendo. Kwa sasa basi nikupitishe katika habari za kimichezo zilizo kwenye magazeti haya. Gazeti la Habari Leo, Mbwana Samatta kimeeleweka Ulaya, ukurasa wa 31 gazeti hili utapata undani wa habari hiyo. Huyu ni Mtanzania anayecheza kule Congo DRC, klabu ya TP Mazembe, na sasa anatarajiwa kuelekea Ubelgiji. Yanga kila siku kwao sherehe, Simba bado. Ni kutokana na matokeo ya siku ya jana. Kimataifa, Manchester United huruma. Yanga haikamatiki, Simba ya kwama kwa Julio. Azam yaipigia hesabu Yanga, ndivyo Majira inavyojinadi. Yanga yakamua majibu. Vichwa vya habari vya kimichezo hivi. Mashali ya Mtwanga cheka ni habari kutoka Morogoro, na Azam yatuma majina 27 CAF. Yanga haishikiki, Simba ya banwa ni habari zinazoonesha ligi kuu iliyochezwa hapo jana, na ndivyo ambavyo zinachomoza katika karibu kila magazeti kwa asubuhi ya leo. Mtazamaji, ndivyo ambavyo kwa awamu ya kwanza nimeweza kukupitisha katika baadhi ya magazeti yaliyofika hapa studio, na sasa nikurejea.